Nahodha wa klabu ya Arsenal Martin Odegaard amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa ligi kuu katika taifa la Uingereza katika tuzo za mchezo wa soka ambazo zinahusu klabu za jiji la London. Star huyo wa kimataifa wa Norway amewabwaga striker wa mahasimu wao ambao ni Tottenham Hotspur ambaye ni Harry Kane, striker wa Brentford Ivan Toney na forward wa Fulham Aleksandar Mitrovic na mchezaji mwenzake wa Arsenal Bukayo Saka. Star Saka yeye ameshinda tuzo ya mchezaji kinda kwa mara ya pili sasa mara baada ya kushinda pia mwaka 2021 wakati Aaron Ramsdale yeye akishinda kuwa kipa bora wa mwaka. Mikel Arteta ameshinda tuzo ya kocha bora wa mwaka huku akiitoa tuzo hiyo kwenda kwa mashabiki wake, wasaidizi wake pamoja na mashabiki. Sasa hizi ni zile ambazo zinatolewa na zinaandaliwa katika jiji la London. Unawaona wapi Arsenal sasa? Manake wameng'oa tuzo tatu. Vipi? Pengine inaweza kuwa ni dalili kwamba msimu huu unaweza kuwa ni wa kwao, ama kuna kitu kizito kinawasubiri. Hebu tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.